Haleluya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Muda wetu umesonga sana, lakini ninaamini ya kwamba Mungu atatuwezesha tumalize kwa muda. Amen. Ni furaha tena kuwa hapa katika nyumba ya Mungu.
It is a joy to be here in the house of God.
Na simama hapa na sikuweza kujitambulisha kwa wageni wetu kwa majina, naitwa Daniel.
He's called Daniel.
Ni mchungaji mahali hapa.
He is the lead pastor here.
Ni furaha yetu kukuona ukitutembelea siku ya leo.
It is our joy to see you visit us today.
Acha twende katika neno la Mungu siku ya leo,
We are going to go into the Word of God.
na tutajifunza neno la Mungu ambalo labda umeshakulisikia,
We are going to learn about the Word of God that you have heard.
na nina imani ya kwamba kuna kusudi maalum Mungu anataka tena hili neno likuje kwetu siku ya leo.
And I believe there's a purpose why God wants this word to come to us today.
Hata kama nimewahi kuhubiri hili neno, ninajua leo Mungu analiruhusu nilinene kwa sababu kuna moyo anaoulenga.
Even if I have preached this word, I know that God is expecting somebody to receive this word today.
Amen. Karibu Sister Keji.
Welcome, Sister Keji.
Nafurahi kukuona.
We are happy to see you.
Kwa hiyo fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka.
Open your Bible in the book of Luke, chapter 5.
Luka sura ya 5. Sura ya 5 tutaanza pale.
Luke chapter 5, verse 1.
Na kichwa chetu cha neno
Our title of the word,
tutazungumza habari ya Mungu kwamba anakuhitaji.
we're going to talk about how God needs you.
Mungu anakuhitaji.
God needs you.
Amen.
Amen.
Amen. Wangapi wana Biblia?
How many people have Bibles?
Tunapokuja katika nyumba ya Mungu tunachukua Biblia.
When we come to the house of God, we bring our Bibles.
Kwa hiyo fungua kitabu cha Luka sura ya 5
Open the book of Luke chapter 5,
na tutasoma, tunashuka pale kidogo.
and we're going to read all the way down.
Ninasoma katika jina la Yesu. Ikawa mkutano walipomsonga, wakilisikiliza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaviona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni. Akamtaka akipeleke mbali kidogo ya pwani, akaketi akawafundisha makutano ili ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu mvue samaki. 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Amen. Wow, ili neno ninasikia binafsi linanibariki.
This word blesses me personally.
Habari hii ni Yesu alikuwa akifanya kazi yake.
This is the word about Jesus.
Biblia inasema kulikuwa umati wa watu wengi walikuwa wanamfuata,
The Bible says there was a multitude of people that was following him.
na alikuwa anawafundisha neno la Mungu.
And he was teaching them the word of God.
Lakini watu walivyozidi kuwa wengi,
But as people became many,
wengi hawakuweza kumsikia, wengi hawakuweza kumuona.
they couldn't see him.
Kwa hiyo Biblia inasema akaviona vyombo viwili
The Bible says he saw two.
zilikuwa zimewekwa kando ya bahari.
He saw two
Hizi vyombo ni kama boat.
boats. He saw two boats.
Ni mtumbo wa vitu ama hizi boti ambazo wavuvi wanatumia kuvua samaki.
They are the boats that are used to catch fish.
Kwa hiyo akaona vyombo viwili vimewekwa kando ya maji.
And he saw two boats that were put beside the water.
Biblia inasema akavisogelea hivyo vyombo viwili,
And the Bible says he approached this boat.
akaingia ndani ya kimoja chombo kilichokuwa cha Simoni,
And he entered inside one that belonged to Simon.
na akamuomba Simoni.
And he asked Simon,
Hebu nataka unielewe vizuri, tunaanzia pale. Yesu anamuomba Simoni
Jesus asked Simon
ya kwamba amruhusu aingie ndani ya chombo chake,
to allow him to enter into his boat
kusudi kwamba akae ndani ya hicho chombo ili kwamba aweze kuhubiria umati uliokuwa unamzunguka.
so that he may stay in there, so that he may be able to speak to the multitude of people.
Kwa sababu Yesu aliona kwamba akiingia ndani ya chombo
Jesus saw that if he
Atakuwa ndani ya maji na watu watakuwa kwenye nchi kavu wataweza kumuona.
He will be in the water and people outside will be able to see him.
Wale ambao wasingaliweza kumsikia wataweza kumsikia.
Those that couldn't hear him could be able to hear him.
Yeye akikaa ndani ya hicho chombo kitamwezesha kuwapata wengi.
If he stayed in the boat, he was going to be able to reach many.
Kwa hiyo Yesu akaomba kwa Simoni, Simoni, unipe chombo chako.
Jesus asked Simon, Simon, give me your boat.
Kumbuka Yesu amekuwa hapa duniani
You remember Jesus was here on earth,
na tunajua asili yake kwamba amekuwa ni Mungu kamili.
and we know that he was 100% God.
Maandiko yanasema ulimwengu na vyote vinajaa ni mali yake yeye.
The Bible says the whole world and everything in it belongs to him.
Lakini ni huyu ambaye mwenye vyote,
But he, the owner of everything,
na yeye anakuwa na hitaji,
also has a need.
anakuwa na ombi ambalo anahitaji kutoka kwa Simoni.
He has a request that he needs from Simon.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunamjua Mungu ni Mungu mwenye nguvu.
We know God is a strong God.
Mungu ni Mungu asiyekosewa na kitu.
God does not lack anything.
Mara nyingi tunapoenda kwake sisi ndo tunakuwa na mahitaji.
A lot of time we are the ones that have needs when we go to We are the ones that need something from him.
Sisi ndo tunataka kutoka kwake. Lakini Yesu anajaribu kutufunza mahali hapa
But God is trying to teach us here
ya kwamba hata mimi Yesu ninahitaji.
that even I, Jesus, I have needs.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ijapokuwa nina vyote lakini ninahitaji.
Even if I have everything, I have needs.
Nahitaji yangu, nina haja ya kupanda ndani ya chombo.
And my need is to enter inside the boat.
Na hawezi kuingia ndani ya chombo bila ruhusa ya mwenye chombo.
And he cannot enter inside the boat without being permitted.
Ilibidi Simoni amkubalie kwamba chukua chombo.
Simon had to allow him to go inside the boat.
Ndiyo maana ninasema kichwa yetu ya neno leo kwamba Mungu anakuhitaji.
That is why our title today is that God needs you.
Na hicho chombo ninachozungumzia utakielewa.
And the boat that I'm talking about, you're going to understand.
Fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume
Open it in the book of Acts, chapter 9,
mstari wa 9. Tunaanza sura yake pale ya 14.
verse 14.
Neno la Mungu linasema, hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu na makuhani awafunge wote wakuitao kwa jina lako. Huyu ni Mungu eko nazungumza na Anania.
It is God talking to Ananias.
Hapa ni wakati ambapo Mungu amekutana na Sauli,
That is when God met with Saul.
wakati angali Sauli hajawa Paulo.
When he had not, and when he met with God,
Na Mungu, Biblia inasema ya kwamba macho yake alipata kupofushwa.
the Bible says his eyes became blind.
Sasa Mungu anazungumza na mtumishi wa Mungu anaitwa Anania.
And God is speaking to his servant Ananias
Mungu anamwambia Anania, ninataka uende mahali utamkuta mtu macho yake amepofushwa.
and told him, I want you to go somewhere you'll find somebody that has blind eyes.
Uende ukamwombee ili macho yake yapate kuona.
And you will pray for him and his eyes are going to be restored.
Ndiyo Anania anamwambia Mungu, nitaendaje kumwombea mtu ambaye amekuja hapa kuwatesa wale wakuitao kwa jina lako?
And Ananias asked God, am I going to pray for somebody who persecuted your people?
Sura ya 15 Bwana anamjibu sasa Anania akisema hivi:
And on verse 15, God answers Ananias and says,
lakini Bwana akamwambia Anania, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Hili ni neno kutoka kinywa cha Mungu akimwambia Anania
This is the word from God to Ananias.
ya kwamba Anania, enda ukamwombee huyu mtu Sauli.
And he told Ananias, go pray for Saul.
Haijalishi amefanya makosa ya namna gani,
It doesn't matter what kind of mistake he has committed,
kwa sababu hicho ni chombo changu mimi Bwana nimekichagua.
because that is my instrument I have chosen.
Kwa hiyo wakati Yesu alifika, Biblia inasema akakitaka chombo cha Petro.
When Jesus came, the Bible says he wanted the boat of
Ni Mungu kumhitaji Petro mwenyewe. Bwana asifiwe.
God needing Peter himself.
Kumbuka Petro alikuwa mvuvi wa samaki.
Remember, Peter used to catch fish.
Kuna mahali Yesu alisema, Petro, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
And there's a place where God said, I'm going to make you a fisher of men.
Kwa Yesu anahitaji chombo,
Jesus needs a boat.
na hicho chombo ni wewe na mimi siku ya leo.
And that boat is you and I today.
Kuna watu wanahitaji kumsikia Yesu.
There are people who need to hear Jesus.
Kuna watu wanataka wamuone Yesu.
There are people who need to see Jesus.
Kuna watu wanataka wamjue Yesu.
There are people who need to know Jesus.
Na Yesu anaona anahitaji chombo Anajua kupitia wewe yupo jirani yako atamjua Yesu.
He knows through you, there is your neighbor that's going to know Jesus.
Kupitia wewe yuko mtu unayefanya kazi atamjua Yesu.
Through you, there is your colleague that's going to know God.
Lakini anachokihitaji ni ombi lake.
But what he needs is his request.
Uruhusu akae ndani ya chombo.
To allow him to stay in your boat.
Ruhusu Yesu kukaa ndani ya chombo.
Allow him to stay in your boat.
Mruhusu Yesu kutumia maisha yako dada.
Allow him to use your life.
Mruhusu Yesu kutumia maisha yako mama.
Allow him to use your life.
Anataka kukutumia wewe.
He wants to use you.
Anataka kukaa ndani yako.
He wants to sit inside of you.
Anataka watu wote wamuone kupitia wewe.
He wants everybody to see you through you.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa ombi la Yesu.
That was the request of Jesus.
Watu wengi tunapokuja kwa Mungu ni kutaka Mungu tupatie.
When a lot of people come to God, is that they need something.
Ni nani hapa ambaye asingalitaka Mungu ampatie kitu leo?
Who is here and wouldn't want God to give him something?
Kila mmoja yuko tayari kupokea.
Everybody is ready to receive.
Kila mmoja anajua kuomba Mungu ampatie.
Everybody knows how to ask God to give them.
Lakini ninakuja kukuambia, je, unaosikiliza pia ombi la Mungu?
But I'm here to ask you, do you also hear the request of God?
Mungu pia ana ombi kwako.
God also has a request from you.
Mungu pia anakuja kusema ndani yangu kwamba anahitaji kwako.
God has a request.
Huyu Mungu anayekupa pumzi, huyu Mungu
This God that gives you breath, that gives you life today.
ambaye amekubariki na vyote ulivyo navyo, bado anazungumza kwa sauti ya upole na unyenyekevu ya kusema kwamba anakuhitaji.
The God that blesses you with everything you have. He's still asking quietly that he needs you.
Anahitaji kuwe chombo chake.
He needs you to be his boat.
Anahitaji akae ndani yako.
He needs to sit inside of you.
Anasema umati ni mwingi unataka kumsikia,
He says there's a multitude of people that want to hear.
na yeye anahitaji chombo aweze kukaa ndani yake.
He needs an instrument to sit inside of them.
Hilo ni ombi la Mungu mchana wa leo.
That is the request of God this evening.
Ni ombi la Mungu kwa maisha yako ya kwamba anakuhitaji.
It's the request of God in your life that he needs you.
Nataka kumwambia jirani yako, Mungu anakuhitaji.
Tell your neighbor, God needs you.
Tunajua kuomba sana.
We know how to pray.
Tunajua Mungu, tunataka Mungu atupatie.
We know we want God to give us.
Unajua wakati tuko makazini huko, unapojua kwamba huyu ni supervisor wangu,
When we're at work, if you know that this is your supervisor,
anapokuambia enda kafanye hiki,
when they tell you to go do something, right away you go and do it.
mara moja unaenda kufanya, kwa sababu unajua ni mkuu wako, anakuomba kitu
Because you know they are your elder and they ask you for something.
na inakuwa haraka sana kwenda kukifanya,
And you are fast to go do it.
kwa sababu unataka kumfurahisha.
Because you want to please them.
Leo ninatamani kama patakuwa mtu hapa ambaye anaacha kufurahisha moyo wa Mungu.
Today I want somebody to be happy to please God.
Wakati utasikia sauti ya Mungu akisema na wewe mahali hapa,
When you hear the voice of God speak to you,
Mungu anasema anataka ukuwe chombo chake.
God says he wants you to be his instrument.
Ndani ya mji wa San Diego, Mungu anataka ukuwe chombo chake.
God wants you to be his instrument in San Diego.
Kazini mahali ulipo, Mungu anataka ukuwe chombo chake.
At work where you are, God wants you to be his instrument.
Mungu anataka mtu ambaye atakaa ndani yake.
God wants somebody where he's going to sit inside of.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo tuna mahitaji, ndiyo tuna vitu tunataka Mungu atupatie.
We have needs, yes. We have things we want God to give us.
Biblia inasema wakati Yesu alikaribia hichi chombo,
The Bible says when Jesus approached this boat,
hicho chombo kilikuwa kimetafuta samaki usiku kucha hakikupata kitu.
this boat was trying to catch fish all night but couldn't.
Hicho chombo cha Petro kiliroa samaki usiku na hakikupata chochote.
They were fishing all night but they couldn't get anything.
Lakini ilipofika mchana,
But when it was daytime,
Yesu anakuja kukihitaji chombo kilichokosa kitu.
Jesus came to need something that did not fish anything.
Yesu alijua hicho chombo hakikupata kitu usiku.
Jesus knew that boat did not bring anything.
Yesu alijua hicho chombo kinahitaji.
Jesus knew that boat needs something.
Kama vile wewe na mimi hapa siku ya leo.
As you and I here today, God knows you have a need inside of you.
Mungu anajua unahitaji moyoni mwako. Mungu anajua kuna kitu unataka kufanyia.
God knows there's something you want him to do.
Mungu anajua kuna maombi unaombaka kutendee.
God knows you have a prayer you want him to answer.
Anajua una shida.
God knows you have a problem.
Anajua una magonjwa.
He knows you have sickness.
Lakini anakuja kwanza kukuhitaji wewe.
But he's here to need you first.
Yaani anataka kwanza wewe ujibu maombi yake kabla yeye akuja kujibu ya kwako.
He wants you to answer his call before he comes and answers yours.
Lakini watu wengi leo tunapokuja kwa Mungu ni kutaka kwanza Mungu akupatie wewe.
But when a lot of people come to God, they want God to give them first.
Unataka Mungu akukopeshe wewe.
They want God to give them.
Acha nikwambie lile neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu hakuwake na deni ya mwanadamu.
I wanted to tell you the word of God says that God do not owe anybody.
Wakati anakuambia ufanye kwanza vya kwake,
When he tells you to do his things first,
kwa uaminifu wake atafanya pia ya kwako.
by his faithfulness, he's going to do your work too.
Usifikiri kama Mungu anakutaka umtumikie.
Do not think that God wants you to work
Ni kama yeye atasaulika mahitaji yako.
that he's going to forget your need.
Ni kama yeye hatajua unavyovitaka.
He's not going to know what you need.
Ikiwa utampatia mwili wako kuwa chombo chake, na kuhakikishia ndugu yangu, yeye habaki yake na deni ya mwanadamu.
If you're going to give him your body to be his instrument, he's not going to owe you anything.
Yeye lazima analipa deni yote.
He's going to pay everything.
Na anasema katika kitabu cha Hesabu ya kwamba mimi sio mwanadamu, na kwa kuonesha siko mwanadamu, sibadilikake kwa usemi wangu.
He says in the book of Numbers that I'm not a human being. And to show you that I'm not human, I do not change my word.
Nikisema nitatimiza nilichokisema, nitatimiza nilichokiahidi.
If I say, if I promise, I'm going to give.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Bwana anahitaji chombo,
God needs an instrument.
anahitaji uwe chombo chake.
He needs you to be his instrument.
Ni kazi inalipa.
It's a work that pays.
Hakuna aliyemtumikia Mungu.
There's nobody that served God.
Daudi anasema katika Zaburi, anasema toka nilipokuwa kijana mpaka leo hii nimekuwa mzee,
David said in Psalm that since I was young up to now, I've become old.
sijawahi kumuona mwenye haki wa Mungu ameachwa.
I have not seen a righteous being abandoned.
Ikiwa utajitoa kuwa chombo cha Mungu aliye hai,
If you are going to give yourself to be the instrument of God,
neno lake liko imara na halijawahi kubadilika.
his word is strong and he never changes.
Na Daudi anatuhakikishia hajawahi kuona mwenye haki wa Mungu ameachwa,
And David says he has never seen a beg.
wala kizazi chake kinahangaika kuomba mkate barabarani. Watoto wake wanahangaika kuomba mkate barabarani.
And his kids asking for bread in the street.
Yaani wewe kujitoa kuwa chombo cha Mungu
You giving yourself to be an instrument of God, you make God to see even your children.
unamfanya hata Mungu kuangalia kizazi chako. Ukijitoa leo mtumikie Mungu, Mungu atakumbuka hata kizazi chako.
If you give yourself to serve God, God is going to remember your children.
Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo kazi tuko nafanya hapa duniani
The work that we are doing here on earth
haiwezi kukulipa wakati utakapofariki, haiwezi kuchunga watoto wako.
is not going to pay you when you die.
Lakini kazi ya Mungu, wakati utaondoka katika dunia hii, Mungu atakumbuka haki yako na atachunga kizazi chako.
But the work of God, when you leave this world, God is going to remember you and take care of your children.
Mungu atawachunga watoto wako.
He's going to take care of your children.
Ndiyo maana alikuwa Mungu wa Ibrahimu wakati alipotembea na Ibrahimu.
That's why he was the God of Abraham. When he walked with Abraham.
Ibrahimu alipokufa akamwacha Isaka, akasema mimi pia ni Mungu wa Isaka.
When Abraham died, he left Isaac. And he said, I'm a God of Isaac.
Isaka alipoondoka akabakia Yakobo, akasema pia mimi ni Mungu wa Yakobo.
When Isaac left, he remained Jacob. And he said, I'm the God of Jacob.
Wakati unajitoa kuwa chombo cha Mungu, Mungu anakumbuka kizazi chako.
When you give yourself to be the instrument of God, he remembers your generation.
Mungu atakumbuka uzao wako.
He's going to remember your generation.
Hiyo ndio malipo ya Mungu wetu.
That is the payment of God.
Kwa hiyo wakati Mungu anapokuja kwenye chombo cha Petro, anajua unahitaji, anajua uko mpangai,
When God came in the instrument of Peter, he knows you need. He knows you are
uko mpangai kwa nyumba,
a tenant in somebody's house.
anajua ya kama una deni nyingi unalipa serikali,
He knows you have a lot of debt. He knows.
anajua unapokea pesa kidogo haitoshi kwa gharama zako.
He knows your salary is very small, it is not enough.
Mungu anajua Marekani watu wako busy, anajua.
He knows people are busy in America.
Anajua namna gani muda wako ni mdogo, anajua.
He knows how your time is very little.
Anajua namna gani ndoa yako iko kwenye shida, anajua.
He knows how your marriage is struggling.
Anajua namna gani unateseka na magonjwa, yeye anajua.
He knows how you're struggling with your sickness.
Lakini ile hitaji lako yeye hajalipuuzia.
But he has not forgotten your need.
Anajua majibu yako yapo wakati utamkabidhi chombo chako.
He knows your answers. There is time you're going to give him your instrument.
Majibu yako yatakuja pale utamruhusu akae katika mwili wako.
They're going to come when you're going to allow him to stay in your body.
Paulo anasema mimi ninapotembea,
Paul said, when I walk, it's not me, but Jesus inside of me.
sio tena mimi ninatembea, lakini Kristo anatembea ndani yangu. Ninaposema ni Kristo anasema ndani yangu.
When I talk, it's Jesus that speaks inside of me.
Wakati unajipatia kuwa chombo cha Kristo,
When you make yourself be an instrument of Jesus,
ni kwa ajili ya kuonesha. Biblia inasema sisi ni nuru ya dunia.
the Bible says we are the light of the world.
Wapo watu wanaishi katika giza.
There are people that live in darkness.
Mungu anahitaji ni nani atakayekaa ndani yake kuibeba ile nuru,
God needs somebody to carry the light.
ili wakati unapokutana na rafiki yako unamkabidhi ile nuru.
So that when you meet with your friend, you're going to give them the light.
Hiyo ndio sababu na ndio hitaji la Mungu.
That is the reason and that's the need of God.
Mungu anakuomba leo umpatie yeye akutumikishe.
Today, to give yourself to him so he may use.
Hii dunia ni ya kupita.
This world is passing by.
Hakuna kitu spesiali katika hii dunia.
There's nothing special in the world.
Acha nizungumze, wakati Yesu alikaribia hichi chombo,
When Jesus approached this boat, there was two boats, but he chose the one that belonged to Peter.
vilikuwa vyombo viwili, lakini akakichagua chombo cha Petro. Hili neno linanifunza kila mara,
This teaches me all the time that maybe me being here today, just being here today, is because
wewe na mimi kuwa hapa, kufika tu katika ibada siku ya leo ni kwa sababu Mungu amekuchagua.
Watu wengi kule nje
There are a lot of people outside.
hawana na muda wa ibada, hawana na muda na Mungu.
They do not have time for service. They do not have time with God.
Si kwa sababu hawamhitaji Mungu, kwa sababu wanafungwa na shetani.
Not because they don't need him. It's because they are being tied by the devil.
Hawana na muda wa kumsogelea Mungu.
They do not have time to come close to God.
Wengine wanatamani wasogelee ibada,
Other people want to come in the service.
lakini inapofika muda wa ibada ndio wanachoka zaidi.
But when it's time for service, they are tired.
Huyo ni shetani anawabana wasiende.
That's the devil holding them.
Ninajua hata leo kuna wengine hapa wasingalikuja.
There are some people here that were not supposed to be here.
Labda jana hukukuwa na programu ya kukua hapa siku ya leo.
You probably did not plan to be here today.
Imetokea kama ajali tu na hatari wewe kuwa hapa.
It just came as an accident for you to be here.
Acha nikwambie, sio bahati mbaya.
It's not by mistake.
Ni Bwana kusema kuna vyombo vingi kule nje, lakini alitaka hiki kimoja aweze kukisogelea.
There are many instruments outside. But he wanted to be close to this one here today.
Mungu ametaka ukuwe hapa siku ya leo, na wewe ni chombo cha Mungu.
God wanted you to be here today.
Mungu anataka kutumie wewe.
And you are an instrument of God and he wants to use you today.
Sema amen.
Amen.
Wewe ni chombo cha Mungu.
You are the instrument of God.
Mungu amekuchagua.
God had chosen you.
Mimi nimepokea wokovu nikiwa kijana sana.
I was saved as a very young man.
Najua wapo watu wanasema kwamba vijana wakiokoka wataanguka tu muda sio mrefu.
And there are a lot of people that says when youth get saved, they backslide after a certain period of time.
Lakini kuna wakati unapatia Mungu maisha yako, wewe kuwa chombo chake.
But when you give God your life and become his instrument,
Sio wewe tena unaishi, lakini Kristo anaishi ndani yako.
it's not you living but Jesus inside of you.
Yale ambayo ni magumu, Paulo anasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
The ones that are very hard, the Bible
Halipo jaribu linaweza likakuangusha.
there is no temptation that's going to make you fall.
Haipo vita ama jaribu linaweza likakufanya umwache Mungu.
There is no temptation that's going to make you leave God.
Kwa sababu haupigani, haufanyi kazi ya Mungu kwa nguvu zako.
Because you do not do the work of God by your own strength.
Yeye anakaa ndani yako.
He lives inside of you.
Yeye anakupatia nguvu.
He gives you strength.
Pale ambapo unasema nitawezaje, yeye atakuwezesha.
When you ask yourself where you're going to be able, it's going to make you.
Tulikuwa hapa kwa maombi siku ya jana, Mungu akakuwa anazungumza hivi.
We were here for prayers yesterday and God said,
Mungu akasema kwamba ninawataka watu ambao wako tayari kufanya kazi katika madhabahu yangu.
He said that I want people that are ready to do my work.
Mungu akasema kwamba siangalie umri wa mtu,
That I do not look at somebody's age.
siangalie elimu ya mtu, ninamtafuta aliye tayari.
I do not look at their educational background. I'm looking for somebody that is ready.
Hicho ndicho tu Mungu anachokihitaji.
That is all God needs.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wapo watu leo wanafikiri kumtumikia Mungu ni jambo moja la zamani sana.
There are people today that think that working for God is something very big, that we are very special.
Tuko special, tuko kwenye dunia ya kisasa. Mungu atusaidie.
May God help us.
Hakuna fursa kubwa na heshima
There is no big respect and opportunity.
kama mimi. Siku moja nimekuwa mgonjwa,
There's one day I was sick.
nimelala kwenye nyumba yangu.
I was sleeping in my house.
Baadaye nikaona mtu ameingia kwenye nyumba.
And I saw somebody coming inside.
Nilikuwa ninalala, sijisikie vizuri, nimeregea kabisa.
I was laying down. I was very weak.
Ule mtu alikuja akawa, nikajua ni malaika. Kwenye ndoto nikajua tu huyu ni malaika
And when I was dreaming, I knew that person was an angel.
kwa alivyoonekana.
The way they were looking, their appearance.
Lakini kilichonishangaza,
And what surprised me,
alikuja akanikamata mkono,
he came and held my hand
akatumia neno ambalo kwangu lilikuwa geni sana.
and used a strange word to me.
Akaniambia, Sergeant, simama wima.
And he said, "Sergeant, stand up."
Wakati nilipoamka nikasikia nimetoka jasho, ni kama mtu alikunywa dawa moja hivi sasa imemsaidia.
And when I woke up and I started sweating, that like somebody took a medicine and it has helped him.
Nikasikia nimepata nguvu. Ile neno sergeant nikaanza kuitafuta nijue maana yake nini.
But that name, that word sergeant, I started looking for the meaning of it.
Kwa nini hakuniita kwa jina langu?
Why didn't he call me by my name?
Kwa nini ameniita sergeant?
Why did he call me sergeant?
Nilipo Google hiyo jina,
And when I Googled the name,
inasema kwamba ni jina inatumiwa kwenye ulimwengu wa wanajeshi.
and it said that it's a word being used in the military world.
Ni neno officer
It means an officer
kwa neno ama kwa lugha ya serikali ya kijeshi.
in military world.
Wakati hilo neno nimelipata tafsiri,
And when I found the meaning of that word,
nikajiangalia nikasema, kumbe Mungu aliye mbinguni
I looked at myself and I said,
ananiona mimi vile nilivyo na ananiita officer.
he sees me the way I am. And he calls me an officer.
Officer wa wapi?
He calls me an officer.
Hata Mungu ananiita officer.
Even if God calls me an officer, I said, wow, what kind of respect
Nikasema wow, heshima gani hiyo? Mungu aliyeumba mbingu na nchi yote, Mungu mwenye yuko juu ya wafalme wote, anakujua wewe kuwa officer.
the God that created the heavens and the earth is above all kings. He knows you to be an officer.
Ni jambo gani la heshima hilo?
What kind of respect is that?
Kumtumikia Mungu ni heshima.
Serving God is respect.
Hata kama dunia leo inaonekana kama ni kazi moja ya batu banazeeka, yaani ukichoka na maisha ndo uende kamtumikie Mungu.
Even if today seems like it's just old people that serves God,
Mimi nataka nizungumze na wewe, haijalishi umri wako, Mungu anakuhitaji. Ambia jirani yako, haijalishi umri wako, Mungu anakuhitaji.
tell your neighbor, it doesn't matter your age, God needs
Kuna watu wanasema nimeshachelewa.
you. Some people say it's been late.
Yesu anasema ninawahitaji wafanyakazi katika shamba langu.
Jesus says, I need people in my farm.
Na cha kushangaza ni hiki, Biblia inasema Yesu akaleta mfano akasema hivi.
And the Bible says Jesus brought an example and said that when he reached morning,
Ilipofika asubuhi aliwatafuta watu akawaleta katika shamba lake wafanye kazi.
he looked for people and brought him in his farm to do his work.
Ilipofika saa 6
At 12,
akaenda kuleta wengine, wakaungana pamoja na waliotumika asubuhi.
he brought others, and they joined with the ones that started in the morning.
Ilipofika jioni masaa fulani akaenda kuwatafuta wengine, wakakuja kujiunga na wale walianza asubuhi na wale walianza saa 6 na wale wamekuja wote wanaendelea na kazi.
And in the evening, he also brought others and joined the ones that started early and the ones that started at night. And the one that came late, they continued with the work.
Ilipofika wakati wa malipo, Yesu akalipa kila mmoja kwa ajili ya kazi yake.
And there was time of payment. Jesus paid everybody according to their work.
Aliyeanza asubuhi akaangalia hata aliyepokea aliyekuja saa 6.
The one that started in the morning, look at the one that started at 12.
Akamwambia Yesu, mbona mimi wa asubuhi na wa saa 6 tumepokea zawadi moja?
He said, did I start early and we receive the same as the person that started late?
Wa saa 6 akasema, Bwana, kwa nini zawadi yangu inafanana na aliyekuja jioni?
And the one that started at noon said, why does my reward look like the one that started at
Yesu akasema, haijalishi saa ngapi umekuja katika shamba langu, aliyekuja asubuhi na aliyekuja jioni wote mnalipwa ufalme na uzima wa milele.
the one that came early and the one that came late, you're going to be paid.
Usiangalie umri wako, hata unabakia na siku moja, Mungu anakuhitaji hivyo hivyo.
Even if you have only one day remaining, God needs you.
Leo tu ukisema niko tayari,
As if today you say, I'm ready.
niko tayari, na mimi nimtumikie Mungu, hata kama hautahubiri kama mimi.
If you say, I'm ready, I'm ready to serve God. Even if you're not going to preach like me,
Kuna mtumishi mmoja ameona maono akasema hivi.
there's a servant of God that saw a vision and said
Mungu akambeba katika mbingu, akaona maono yuko mbinguni.
that God took him to heaven.
Akaona kuna kiti kikubwa kimesimama pale.
And he saw a very big chair.
Kukakuwa mtu ambaye anaanza kugawa mataji,
And there is somebody that was sharing crowns.
the crown. Na kulikuwa mataji ya ukubwa mbalimbali na inang'aa tofauti.
And there was different crowns and they all looked different.
Ule mtumishi anasema amehubiri injili hapa duniani,
And this servant said he preached the word here on earth, and a lot of people were saved.
watu wengi wameokoka sana. Amefanya mikutano mikubwa ya milioni ya watu wameokoka.
He held a lot of services and a lot of people were saved.
Alipokuwa pale akasema, hakika ninaamini
And when he was there, I said, I believe
hiyo taji ya dhahabu iliyo pale ndio itakuwa ya kwangu.
that that golden crown is going to be mine.
Hiyo taji itakuwa ya kwangu.
That crown is going to be mine.
Ilipofika wakati wa kupeana taji,
But when it was time to give it out,
aliyesimama akamwita mama mmoja akatoka kule nyuma.
the one that was standing called a woman all the way in the back.
Mtumishi akamwambia, hapana, huyu mama hajulikanaki hata duniani.
And this servant said, this man is not even recognized.
Mimi ninajulikana kwenye ma TV kila ulimwengu mzima, watu wananijua.
The TVs and everywhere.
Ninahubiri, watu wengi wanaokoka.
I preach and a lot of people are saved.
Akamwambia, kuja nikuoneshe kazi ya huyu mama.
And he said, come, let me show you the work of this woman.
Akamuonesha maono.
And he showed him a vision that every time this servant,
Kila mara huyu mtumishi alipokuwa anapanga mkutano wa hadharani kwenda kuhubiri,
when this servant was preparing a very big gathering,
alipotangaza tu kwamba mwezi kesho tarehe fulani tutakuwa na mkutano,
whenever he announced a gathering,
huyu mama alikuwa anachukua wiki ni wiki anapiga magoti akiombea ule mkutano.
this woman took time to pray for this gathering.
Yaani kazi yake ilikuwa ni kuombea mkutano wa huyu mtumishi.
Her work was to pray for the servant of God's work.
Kwa hiyo akaambia kusema kwamba kama sio maombi ya huyu mama,
And they started telling him if it was not for her prayer,
mahubiri yako ingalikuwa bure katika masikio ya wale watu.
his preaching was going to be nil of no.
Kama watu waliokoka ni kwa sababu ya kazi ya huyu mama.
If people were saved, it's because of the works of that woman.
Shetani leo anajaribu kuambia watu wengi ya kwamba kazi ya Mungu ni kuhubiri tu.
The devil tries to tell people that the only work of God is to preach.
Kuna mtu ambaye anasimama pale kukaribisha watu, Mungu anamwandalia taji.
There is somebody that stands there to welcome people. God is preparing a crown for
Wewe ambaye kazi yako ni kuja kupanga tu hivi viti, Mungu anakuandalia taji.
you that comes here to arrange the chairs, God has a crown for you.
Wewe ambaye unajiandaa kazi yako ni kuja kuimba, Mungu anakuandalia taji.
You that sings here, God has a crown for you.
Sema amen.
Amen.
Nisikuchoshe.
I am
Lakini ujumbe wangu ni kusema Mungu anakuhitaji.
But my message is that God needs you.
Amena.
Amen.
Mungu anakuhitaji.
God needs you.
Kwa kumalizia ni kusema hivi.
And to end, I'm going to say that Peter allowed Jesus to enter his boat.
Petro alimkubalia Yesu chombo, ambao ningalikushauri na wewe ufanye uamuzi kama wa Petro.
And I'm going to advise you to make the same decision.
Petro alijua kwamba basi acha nimupatie huyu Bwana akae ndani ya hicho chombo.
Peter knew, oh, I'm just going to give him to use the boat.
Alipotumia chombo akamaliza haja yake, akarudi akamwambia Petro, sasa na wewe ingia kwenye chombo,
But when he used the boat and he finished everything he wanted, he came back to Peter and said, also enter into the boat and push it inside
usukume chombo, na wewe utafute kile kenye ulikuwa nakitafuta jana usiku.
and look for what you were looking for last night.
Kumbe alikuwa anajua hicho chombo kinahitaji.
He knew that boat needed something.
Ndio nilisema kwamba Mungu anajua unahitaji,
That's why I said God knows you need something.
lakini ujitoe kumtumikia tu.
But give yourself to serve him.
Yeye hadanganyaki, yeye anakuwa kanajibu.
He does not lie. He has answers.
Wakati unajitoa, yeye anaanza kukutumia.
When you give yourself, he starts using you.
Mungu atalipa.
God is going to pay.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Petro akasema, kwa neno lako nitaenda.
Peter said, by your word I'm going to go.
Ninajua nilitafuta nilikosa.
I know I've looked and I did not find.
Na unajua kitu kingine ninajifunzaga kwenye andiko, warowaji wa samaki.
And something else I learned from this scripture,
Kuna watu waliroa samaki kabisa, zile mikekeza mzuri mkubwa mkubwa.
the fishermen, the people that fish, any fishermen, they fish at night.
Papa kule nyuma ndio mzee. Wanaroa usiku sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na siasa yao ni hii. Wanatumia mwangaza wa taa.
They use the light of a lamp.
Zile mataa zinawaka kabisa usiku.
That lamp that's
Zinasaidia kukogota samaki kufuata ule mwangaza. Amen.
they help bring the fish to follow the light.
Ndio maana warowaji wengi wanaendaka ndio usiku kwenda kutafuta.
That's why a lot of fishermen go at night.
Lakini ilikuwa jambo jipya kabisa,
But it was a very new thing
kwa sababu warowaji wanaendaka usiku, asubuhi ndio wanarudia.
because they go at night and come back in the morning,
Yaani kusema kwamba mapato yanapatikana usiku sio mchana.
which means they find stuff in the night, not during the day.
Lakini sasa cha ajabu, Yesu anamwambia Petro, mchana mchana huu enda kwenye kuroa sasa samaki.
But the surprising thing, Jesus asked Peter to go during the day to
Mbona sielewe havikuwaje hivi? Acha nikwambie, wakati Mungu anataka kukubariki sasa, atafanya venye havikuwaje.
When God wants to bless you, He's going to do something impossible.
Haleluya. Hata angalia elimu yako ya shule, hata angalia ulisoma mpaka wapi.
He's not going to look at your education. He's not going to look at your education.
Mimi sikumaliza secondary school.
I did not finish secondary school.
Nilipoingia Kenya, nilikuwa tunafanya kazi ya Mungu.
When I went to Kenya, I was doing the work of God.
Nikatafuta kazi ambao watu wengine walikuwa wanatafuta.
And I looked for a job that a lot of people were looking for.
Nilipoenda kwenye interview, wakaniambia wewe hautafanya ile kazi.
And when I went to the interview, they told me I was not going to do that job.
Nikapewa ofisi niliyokuwa natumikia
And I was put in an office.
ambayo Kiingereza sijui.
And I did not speak any English.
Acha nikwambie cha ajabu, hata mahali ya kuwasha kompyuta nilikuwa sijui.
I did not even know where to turn on a computer.
Nilikuwa na desk yangu hapa, manager alikuwa pale,
I had my desk and the manager was inside, and his assistant was there too.
assistant manager alikuwa pale, na mimi ninakaa pale.
And I was also seated.
Nakaa dakika karibu ni saa mzima siwashe kompyuta ya kazi.
I was sitting for about an hour without turning on my computer.
Wananiuliza mbona ufanye kazi? Naambia nitafanya tu, niko busy na makaratasi kwanza.
And they asked me, why are you not working? And I said, I'm busy with papers.
Lakini ukweli ni kwamba naambia Mungu, aibu gani ni nini hicho umefanya?
And I kept on asking God, what kind of shame is that?
Sijui hata mahali ya kuwashia kompyuta.
I don't even know where to turn on a computer.
Bahati ya Mungu, Mungu akamtuma moja, ile assistant manager akakuja.
And God sent the assistant manager
Akasema, Daniel, kuna kitu ninahitaji kwenye kompyuta yako.
and asked and needed something from my computer.
Nikasema wewe hauhitaji kitu, Mungu ndo anakuleta uniwashie kompyuta.
And I said, you don't need anything. God will send you.
Alipokuja nikaona kumbe wanawashia huku chini,
And I saw what he used to, the button.
baadaye huku inawaka. Nikakaa pale kwenye ile ofisi.
And I sat in that office.
Miaka yangu yote nilifanya kambini.
All my years, 2 years that I spent there,
Nilikuwa nina ajiri wafanyakazi.
I was employing people.
Watu wanasema twende kwa mtafute Pastor Daniel ndio atakupatia kazi.
People said, oh, go to Pastor Daniel, he's going to give you a job.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikufanya elimu yoyote.
I did not education.
Wakati Mungu ako nataka kukufanyia kitu, hata angalia hata elimu yako ya shule.
When God wants to do something, He's not going to look at your education.
Tulipoingia hapa Marekani nilishuhudia ushuhuda huyu.
When I came here, I gave this testimony.
Nikaambia watu nikasema, unaona kitu Mungu alichonifanyia huko Kenya, Mungu atakifanya na hapa pia, mtashangaa.
I told people, you see the thing God did to me in Kenya, He's also going to do it here.
Watu wakacheka.
You're going to be surprised.
Anasema pastor, hata Kiingereza yako ngali unapigana nacho.
They say, oh, even English you cannot speak.
Mzungu gani atakupatia ofisi yake ufanyie kazi?
What kind of white man is
Kazi yangu tu ya kuchunga wazee huko kwenye nilikuwa niko nachunga.
When I was doing my caregiving work,
Manager wangu akaniambia kusema kwamba uko natafuta mtu wa kunireplace kwa sababu nataka kumaliza kuacha kazi.
and my manager said they were looking for somebody to replace me because I want to resign.
Kwa hiyo mimi ningalipenda pia na wewe ufanye application ya hiyo position.
And I would want you to apply for that position.
Nikaambia manager, mimi sikumaliza high school na qualification ya hiyo kazi wanahitaji high school.
I told the manager, I did not go to high school. And the qualification for the work was high school.
Kwa hiyo sitajisumbua hata kuandika.
I'm not even going to apply.
Akaniambia hapana, andika tu.
And he said, just apply.
Kwa hiyo tuka apply hiyo kazi kama watu 20.
And we applied about 20 people.
Wengine wako kwa university.
Other people were in the university.
Imagine wako kwa kazi hauna hata ile paper ya high school diploma.
And I did not even have a high school diploma.
Na uko na watu wenyewe wako kwa university wangali nasoma.
And my competitors was in the university.
Mimi niliambia sana, nikamwambia, "Eh bwana, mbona unanisumbua wewe baba?" Lakini cha kushangaza ni hiki, unajua hata kama sitamalizia.
The surprising thing is that they called me and said that I received the job.
Bali nipigia simu, kaniambia kwamba umepata hiyo kazi. Mimi nikamwambia unasema nini?
And I asked what?
Asa umepata hiyo kazi.
They said I was hired.
Kuja Monday tukuonesha mahali utakuwa unatumikia.
And they called me to show me where I'll be working.
Nikaenda wakanionyesha ofisi mahali nitakuwa ninakaa.
And when they showed me an office where I'll be working.
Nikasema kumbe Mungu anaweza kutenda popote pale.
And I said, God is able to do everywhere.
Haleluya. Mungu atishiki ni wapi ulipo, popote anaweza akakuinua.
It doesn't matter where you are, He's going to elevate you.
Haleluya. Mungu hawezi kukuacha kama unajitoa kumtumikia.
He's not going to leave you if you give yourself to serve Him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitazungumza hapa ili usikuje kuomba pia hiyo application, tusikuwe wengi kwenye hiyo position.
I'm not going to talk about the one here so that you don't apply to.
Wakati Yesu alimwambia Petro enda kutupa nyavu zako, Petro alisema mchana huu inawezekanaje?
When Jesus asked Peter to go fish, he asked himself, Jesus wanted to tell Peter
Kwa sababu Yesu alitaka kumwambia Petro hivi, usiku mnaenda kutafuta kwa kutumia mwanga wa taa, lakini hii mchana inawezekana ukapata ulichokikosa kwa mwanga wa taa,
that to use the light of the lamp. But during the day, it's possible to receive what you
kwa sababu anayesimama mbele yako ndiyo nyota ya asubuhi.
because the one standing beside you is the light.
Yeye anaangaza hata wakati kukiwa mchana huu, yeye bado anaangaza.
He still lights up even when there is light outside.
Haina haja utumie taa ya kawaida kupata samaki, Petro.
You don't need to use a lamp to.
Mimi ndiyo nyota ya asubuhi, nimekuja.
I am the morning star.
Ulichokikosa usiku utakipata mchana huu.
Something that you lack at night, you're going to receive.
Hivyo tu ulikubali nikae ndani ya hicho chombo, Petro,
The fact that you allowed me to stay in your boat, you are going to receive what you lacked at night.
hakika utapata ulichokikosa usiku. Ndio maana wapo watu wengine Mungu anawakusudia kuwaita.
That's why there are other people that God wants to call.
Unaweza ukatafuta vyako vyote na kwa nguvu yako na ukakosa,
You may be looking for things your way and you will not find, because God needs you.
sababu Mungu yuko na haja yako. Anataka ukutane na yeye asubuhi.
He wants you to meet with Him in the morning.
Unajua usiku ndio pale kila mtu anajua hapa pataniona.
You know, at night is when a lot of people know they're not going to see me.
Kuna watu ni matajiri lakini hujui pesa zao zinatokaga wapi.
There are people who are rich, but you don't know where their money comes from.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanapata promotion lakini haujuake ile promotion wanaipata aje.
There are people who get promoted, but you don't know where the promotion comes from.
Kuna watu wako na wanaume haujui wale wanaume wanaopata kaje,
There are people who have husbands and you don't know where they got them from, because they look for them at night.
kwa sababu wanawatafuta katika giza. Lakini wewe ambaye Mungu anakuhitaji, Mungu anafunga njia zote za mafanikio yako katika giza, ili ukutane na yeye asubuhi na umkabidhi maisha yako kuwa chombo, ili akae ndani yako kwa ajili ya faida ya kuwapata mataifa.
But you that God needs, God closes all the way so that you may meet with Him during the so that He may sit in you.
Simama wima tuombe Mungu, na ndio ujumbe wangu wa siku ya leo.
That is my message for today.
Mungu anakuhitaji.
God needs you.
Amen.
Amen.
Natamani ujiombee Mungu.
I want you to pray for yourself.
Na kabla niombe Mungu, nitataka nikaribishe.
And before I pray, I'm going to welcome.
Tasema kama kuko mtu yeyote mahali hapa
If there's anyone here
ambaye unasikia moyoni mwako
that feel in their hearts
ni wakati nataka na mimi nikuwe chombo cha Bwana,
that it's time for me to be a servant of God, do not feel ashamed.
usione aibu. Usifikiri kama utaanza kuhubiri leo leo.
Do not think you're going to start preaching today.
Shamba la Bwana ni kubwa.
The farm of God is big.
Ningalitaka tunapozungumza, fumba macho yako.
I want you to close your eyes as we speak.
Natamani mwenyewe anasikia moyoni mwake hii sauti ya Mungu asogee hapa mbele,
The person who heard the voice of God inside of them should come forward so that we may pray.
ili kwamba tuweze kuomba Mungu. Mungu anakuhitaji.
God needs you.
Mungu anakuhitaji.
God needs you.
Sogea mbele tuombe Mungu.
Welcome forward.
Na Mungu atafungua.
Bali ni neema yake na upendo wake ndani ya maisha yetu. Mwambie Mungu neno moja jioni ya leo. Mwambie Bwana, ninakupa heshima na utukufu. Mwambie Bwana, ninakupa heshima zote. Mwambie Baba, heshima zote ni zako. Mwambie Baba, utukufu wote ni wako ndani ya maisha
Nasema tena